Tuko hapa kwa ajili ya nani? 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 Tuko hapa, tuko hapa. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa kwa ajili ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu. Ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu. Ale ya Yesu, ya Yesu, ale ya Yesu, ya Yesu, ale ya Yesu, ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kazuramimba, haleluya. Nasikia kwa jina la Yesu. Viziwi wote wanasikia, viziwi wote Viziwi wote viziwi wote
Kwa jina la Yesu. wanasikia, kwa jina la Yesu.
Wanaongea kwa jina la Yesu. Wanaongea kwa jina la Yesu. Mabubu wote
wanaongea kwa jina la Yesu.
Mabubu wote mabubu
wanaongea kwa jina la Yesu.
Hii nimesawadia zahanati. Mimi sipingi wa daktari hata kidogo, sina sababu, wanatusaidia, lakini wadaktari wenyewe wanaugua safari nyingine, wadaktari wengine wanalazwa na mwisho wanakufa. Lakini huyo Yesu ambaye anaponya macho goja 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 tu, goja tu. Hapo Mathayo 11 mstari wa 5 inasema, na viwete wanatembea wanakwenda, viwete wanaponywa. Yesu alipozungumza nao, Yesu alipoombea, Yesu akatangazia, wakaponywa kwa nguvu isiyo ya kawaida. Ndivyo alivyofanya. Tena inasema viziwi wanasikia, masikio ambayo hasikii. Yesu akawaombea, akatangaza, pap, masikio yanafunguka, yanasikia. Yesu pia hapo inasema wake Yesu wanamwita marehemu. Kwa nini je? Wanashindwa. Wanashindwa kumwita marehemu kwa sababu Yesu hayuko kaburini. Yesu sio mifupa katika kaburi. Yesu yu hai. Yesu.
Ya watu, hata wengine wanakuja kwangu, oh, wanasema oh, tunatembelewa usiku, tunatembelewa usiku. Lakini sio Yesu, sio malaika, mapepo. Na watu ambao wanatembelewa na mapepo usiku hawana furaha, wanajawa na hofu, wanatetemeka, wanaogopa. Wamekutana na mapepo na majini ya ibilisi. Lakini leo jioni hii Yesu yuko tayari kukutana na wewe. Na je, wewe uko tayari kukutana naye? Na wengine wanasema tukutane naye vipi? Tumuone vipi? Hatumuoni. Wangapi wanaamini kuna umeme wa TANESCO? Hata kama TANESCO imekuwa na kasheshe, bado wanatengeneza umeme. Unaona waya ya umeme, unaona waya tu, huoni umeme. Lakini usifanye, lakini mfano tu, labda nieleze namna hii ya zamani. Tukatembelewa na watu toka nyumbani, jamii yetu, na wale wazazi wakaja na kijana moja na umri wa miaka 10 hivi 12 sikumbuki. Na yule kijana ndio mrefu sana, lakini mrefu mpaka hasikilizi. Sasa kuna shida fulani na waya moja katika nyumba yetu. Anasema mimi naweza kuitengeneza. Na anaweza. Lakini kuambia sasa, kijana wewe sikiliza. Hii waya inawezekana bado kuna umeme ndani ya waya. Akasema hapana bwana. Wewe hujue mzee wewe bwana. Yaani mimi nina akili ya kutosha. Najua hiyo waya haina umeme. Ilikuwa na umeme ya zamani lakini sasa hakuna umeme. Kwambia kijana wewe ujiangalie. Akacheka bwana. Kama mimi babu, mimi sielewi. Na sielewi mambo mengi, lakini najua ukikata waya na umeme bado upo, utaimba pambio. Lakini hakuna umeme ndani ya waya. Alipokata bwana huu, yani umeme na yeye ni huwezi kuona waya ambaye, huwezi kuona umeme ambao unatembea ndani ya waya, lakini ukiokata, ukiugusa, utajua, utafahamu, hamna mashaka tena. Na mimi nakuambia, ukimgusa Yesu jioni ya leo, unagusa nguvu za Mwenyezi Mungu na hutakuwa na mashaka tena. Ukitubu dhambi zako utaokolewa, utasaliwa mara ya pili. Na wengine wanasema eti kuna kusaliwa mara ya pili kabisa, si kimwili lakini kiroho. Mtume Paulo anaandika katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, mtu akiwa ndani ya dhehebu, ndani ya dini, ndani ya Kristo Yesu atakuwa kiumbe kipya, na ya kale yamekwisha, na mambo yote yanakuwa mapya. Yaani wewe ambaye uko gizani, umejawa na hofu na mashaka, unatawaliwa na mapepo na majini na maradhi na magonjwa, hujamfanyia Yesu kuwa mwokozi wako. Ukimwita Yesu jioni ya leo, nguvu za Mwenyezi Mungu zinashuka juu yako. Tabia mbaya itapotelewa mbali. Ukawa mlevi, hutakuwa mlevi tena. Ukawa mzinzi, hutakuwa mzinzi tena. Ukawa mganga wa kienyeji, hutakuwa mganga wa kienyeji. Utasaliwa mara ya pili, unafunguliwa huru, unakuwa wa Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Nampenda Yesu, nampenda Yesu. Nakuuliza na wewe, je, unampenda Yesu? Na wengine wanasema hawezi kumpenda huyu ambaye ameisha ukata. Nimekuja na mke wangu, nampenda, nampenda.
Nampenda, penda, penda, nampenda sana. Mke wangu ni kama malaika, nampenda penda. Sawa? Sababu nampenda ni sababu nyingi, lakini sababu ya kwanza na sababu ya mwisho, anakuwa hai. Anakuwa hai. Sitaki afe. Sitaki afe. Wewe ukimwambia mke wangu afe, mimi simhubiri tena. Nitakuja na rungu ya Kimasai. Basi niache. Sababu nampenda. Nampenda kwa sababu yu hai. Siku ikaja akifa, nitaendelea kumpenda. Naendelea kupenda kumbukumbu. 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 Lakini siwezi kuendelea kupenda maiti. Ni lazima niage na maiti. Hivi ni sababu tunasika maiti, ni huzuni, na tunakuwa na kumbukumbu. Tunamwita marehemu. Leo nampenda Yesu kwa sababu sio marehemu. Leo nampenda Yesu kwa sababu sio kumbukumbu. Leo nampenda Yesu kwa sababu yu hai, ni mzima, mwenye uweza na nguvu za kuokoa na kufungulia wanadamu baraka za ajabu kiroho, kinafsi na kimwili. Nampenda Yesu. Nashangaa sasa kwa miaka 50 nimehubiri Injili. Mwili unachoka, lakini sichoki kuhubiri habari zake Yesu. Ni kama ni kisima, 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 maji yanaendelea kububujikia. Kiswahili kizuri bwana. Maji yaliyo hai toka kwenye kisima ya maji yaliyo hai yanabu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 . Hujawahi kuona kisima? Kwani nikueleze kidogo. Kule nikusaliwa, kule jirani kuna kisima. Kile kisima kinaitwa St. Joseph. Siku moja mimi pamoja na mwenzangu tukaamua tutakizima kile kisima, maji hayatatoka tena. Sisi vijana tuna nguvu. Tukaleta mchanga, matawi ya miti, majani, mawe, tukajaza, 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 tunakanyaga, tunakanyaga, hakuna maji ambayo yanaonekana tena. Tukaenda nyumbani. Wakati tunapopata chakula cha usiku, namwambia baba, hakuna kisima tena kule. Sasa, hakuna kisima? Baba, mimi kwa uweza wangu na wenzangu tumekizima kabisa, hakuna kisima tena. Baba anacheka tu. Nikasikia vibaya, kwa nini baba ananicheka? Namuuliza baba, kwa nini unacheka wewe? Akasema wewe, na mimi nilipokuwa na umri kama na wewe, na mimi ni wenzangu tukakizima. Tukabishana. Akasema kijana, tusibishana. Kesho asubuhi hatua yako ya kwanza, nenda kuangalia kisima. Oh, nikaamka mapema, nikakimbia, nikaenda kwenye kisima. Pale tumesiba, lakini kweli tumesiba, lakini hapo pembeni maji yanatoka, yanatoka. Huwezi kuziba kisima cha maji yaliyo hai. Na Yesu ni maji yaliyo hai. Ukikataa kalagabao yanatoka pembeni. Mama anamwamini Yesu, anaokoka, mzee anakataa, maji yanaenda pembeni. Vijana wanafunguliwa huru katika nyumba hii, na baba anakataa, maji yanaenda pembeni. Huwezi, huwezi, huwezi. Kwa miaka 2000 wanadamu Bado maji ya uhai yanaterika, yanaenda, yanaenda. Ni maji yaliyo hai, ni maji ya Yesu Kristo. Yesu akasema, ukinywa maji yangu hutakuwa na kiu tena. Ukikutana na Yesu utajua, utajua, utajua kwa kweli nampenda Yesu. Wazee wanakumbuka baba wa taifa Nyerere akapinga, akatoa amri. Maaskofu, wachungaji kanisani wanakataza. Polisi akiona kijana mwanaume anatembea na hiyo hema, anaharibu suruali yake. Lakini ajabu, polisi jioni akifika nyumbani anazitumia, anawaa mwenyewe. Hata na maaskofu nimeona wengine wanakataza Jumapili tu sababu tumeambiwa na baba wa taifa, lakini Jumapili jioni anazitumia, anaziwa. Mtindo, huwezi kuzuia mtindo. Mtindo ni biashara. Wafanya biashara wanabadilisha mtindo ili wauze zaidi. Sasa hiyo hema, kwa kila mguu kuna hema, kutembea kasheshe kabisa, unataka kuanguka. Kwa hiyo wakatengeneza viatu vya wanaume, yani virefu hapo chini, ukainuliwa. Huwa mtindo ukapita. Mtindo ambao ulifuata, suruali na bana toka juu mpaka chini, kuingiza mguu mmoja, bahati, lakini kuingiza wa pili kasheshe. Karibini niite mke wangu nishika mgongoni ili ni faulu kuingiza mguu wa pili, ingiza na tumbo. Hey. Baadaye mnakumbuka suruali inapanda mpaka matiti, mkanda unakaa hapo hapo hapo. Mwanzoni watu wanakataa, baadaye wanazitumia wenyewe. Fasheni. Oh, hata nikizungumza fashion ya nguo za wanawake hapo tutapotea kabisa. Hapo yani viatu vyao vya ajabu sana, kama msumari kwa kila mguu hapo. Mimi nitaanguka, sijui wanatembea vipi. Mtindo unakuja na mtindo unapotea. Kuna mtindo hata na mafundisho aina fulani una simu ya mkononi jamani. Yaani mwanzoni tulipopata simu ya mkononi hapa Tanzania, wengine wakanunua simu bwana, lakini hawana pesa kuingiza kwenye simu. Ukawakuta barabarani, ndio kaka, hey, mimi niko fiti bwana, hey, tutaona. Ukikaribia hakuna mtu ambaye anaongea naye, hana pesa, lakini mtindo, nina simu mkononi. Dada utaniona siku. Hakuna dada ambaye anamsikiliza, hana pesa kwenye simu.